Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid, amma ba'd. Ndugu zangu watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, tunaendelea na darsa zetu ambazo tunazitoa katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, darsa ambazo zinahusiana na funga ya mwezi wa Ramadhani tu, ili Mwenyezi Mungu atujalie, atupokelee ibada yetu ya funga. Na katika darsa hizi Muislamu utapata kujikumbusha baadhi ya mambo ambayo yanahusiana na ibada hii ya funga. Unaweza ukawa unayafahamu, lakini ukiyasikiliza unajikumbusha, na ukijikumbusha maana yake ndio unazidi kuyawekea mkazo katika kuyaendea hayo. Katika darsa zilizopita tulieleza tuliyoyaeleza, na leo insha Allah tunaeleza nguzo za funga. Tulisema kwamba ibada zote hizi, sala, funga, ile zaka, hija, ni ibada ambazo zina nguzo, kuna nguzo zake, kuna sharti zake, kuna mambo ambayo ukiyafanya Muislamu unaharibu ibada zako. Sasa leo tunaangalia nguzo za funga, na funga hii tunakusudia funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na kama mnakumbuka, tulisema katika taarifu ya funga ya Ramadhan, tukasema funga ya Ramadhan, asiyam, funga, tukasema ni imsakun, ni kujizuia Muislamu baligh aqil, kujizuia na vile vyenye kufunguza funga, toka min tului alfajri, toka kuchomoza kwa alfajiri, mpaka ila ghurubi shamsi, mpaka kuzama kwa jua, makrunan binnia, inatakiwa iambatane na nini? Na nia. Sasa leo tunaeleza nguzo za funga. Nguzo za funga, ndugu zangu watukufu wa Islam, ziko tatu. Nguzo za funga ziko tatu. Wanawazuoni wameeleza hapa kauli zao nyingi, lakini sisi tutakwenda katika kauli ya Ash-Shafi'iyya, madhhabu Ash-Shafi'iyya. Wao wameeleza bi anna lisiyami thalathatu arkan, kwamba funga ina nguzo ngapi? Ina nguzo tatu. Nguzo ya kwanza an-nia. Nguzo ya kwanza ni kule kutia nia, kunuia. Nguzo ya kwanza ni kutia nia, kunuia. Nguzo ya pili al-imsaku, kujizuia, kujizuia na vile vyenye kufunguza funga. Na nguzo ya tatu as-saim, yule mfungaji. Tukianza nguzo ya kwanza, nguzo ya nia, ndugu zangu watukufu wa Islam, wanawazuoni wamekubaliana kwamba katika masala ya nia wamekubaliana katika haya, katika nia, katika ibada, kwamba ibada zinatakikana nia. Kwanza, nini maana ya nia? Tunaposema nia tunakusudia nini? Nia tunakusudia katika lugha ya Kiarabu, nia wanasema ni ile mutlaqul qasd. Ni nia maana yake katika lugha ya Kiarabu alqasdu ni kukusudia. Kukusudia. Ukikusudia kitu chochote ile ndo nia. Umeelewa vizuri eh? Lakini nia katika taarifu za wanawazuoni wa fiqh wanatueleza kwamba ni nia qasdu shay'in, kukusudia kitu, muqtarinan bifi'lihi, kitu ambacho chenye kuambatana na kitendo. Qasdu shay'in, kukusudia kitu, muqtarinan bifi'lihi, chenye kuambatana na kitendo. Ila wamevua wanawazuoni isipokuwa katika funga, kwa sababu katika funga utasema nawaitu sauma ghadin, yani utanuia usiku, lakini ile funga unaitekeleza asubuhi. Nawaitu sauma ghadin. Lakini angalia katika mfano katika ibada ya sala, wasema usalli Fardha salati dhuhran arba'a rakaati lillahi ta'ala, Allahu akbar. Yani unakusudia kitu, qasdu shay'in, kukusudia kitu, muqtarinan bifi'lihi, kile kitu chenye kuambatana na nini? Na kitendo. Hii ndo maana ya nia. Lakini katika funga wamevua ile muqtarinan bifi'lihi illa fi siyam, isipokuwa katika funga. Aya, tunaendelea. Wanawazuoni wamekubaliana kwamba mahali pa nia fil qalbi, nia mahala pake moyoni. Wa mahalluha fil qalbi, na mahala pa nia ni wapi? Moyoni. Lakini wamekuja kutofautiana hapa katika kutamka nia. Wako baadhi ya wanawazuoni wamesema kutamka nia ni bidaa, lakini wanawazuoni ambao tuna katika kauli ambayo tunaoifuata sisi watu wa madhhabu Shafiia, watalaffudh biha sunna, yani kutamka nia ni nini? Ni sunna. Na kurudisha nyuma, nia ni kukusudia kitu chenye kuambatana na kitendo. Mahala pa nia moyoni. Masala ya kutamka nia wametofautiana wanawazuoni, wengine wanasema bid'a, wengine wanasema nini? Wanasema sunna. Watalaffudh biha sunna, kuitamka nia ni nini? Sunna. Mahalluha alqalb, sehemu yake wapi? Moyoni. Mbona watu wanakuwa wana nini? Watu wana nuizana kwa sababu kuna wengine hawafahamu ule muweko au jinsi ya kunuia. Hii ni katika vitu ambavyo ndo mahimizo ya watu kujitahidi kusomeshana na kusoma ili kufikia yale malengo ambayo tunayo yataka, nayo ni kutaka kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bado tuko katika nia. Dalili ya nia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anasema, wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ddin. Hii ni dalili ya nia. Ndio maana nimesema kwamba wanawazuoni wamekubaliana katika masala ya nia, wametofautiana kule kutamka nia. Lakini dalili nyingine, hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, innamal a'malu binniyati, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamlipa kila mja kwa mujibu, yani atamlipa kila mja yale matendo aliyoyatenda, mambo aliyoyafanya kwa mujibu wa kile alichokinuilia ndani ya nafsi yake. Sasa katika ibada zote nia inatakikana, na nia inatofautisha jambo la ada na jambo la ibada, jambo lile unalolifanya ni la sunna au jambo lile unalolifanya ni la faradhi. Kwa hiyo nguzo ya kwanza katika nguzo za funga ni nia. Haya, wakati gani ambao Muislamu anatakiwa anuie katika funga ya Ramadhani? Sual, jawab, anatakiwa anuie usiku wa Ramadhani, kwa maana kwamba pale kuanzia baada salati al-maghribi pale ndiyo inaanza siku mpya. Kwa hiyo kuanzia pale unatakiwa unuie kufunga kesho, na unaweza ukanuia hivi: nawaitu sauma ghadin lillahi ta'ala imanan wahtisaban liwajhi llahi alkarim. Nawaitu sauma ghadin lillahi ta'ala imanan wahtisaban liwajhi llahi alkarim. Ninanuia kufunga kesho. Nawaitu sauma ghadin, nanuia kufunga kesho.
Imanan wahtisaban, hali ya kuwa ni mwenye kuamini na kutaraji malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lillahi ta'ala wahtisaban lillahi ta'ala. Hii funga yangu ninayofunga si kwa maana kwamba wanione watu nafunga, sio nafunga kwa sababu nionekane na mimi nimefunga. Hapana, nafunga lillahi ta'ala, kwa kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio maana nini ya nia, au nia ndio inakuwa nawaitu sauma ghadin lillahi ta'ala imanan wa ihtisaban liwajhi llahi alkarim. Haya, funga ya sunna. Funga ya sunna unaweza ukanuia kabla jua halijapinduka. Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akienda wakati mwingine nyumbani kwake akiuliza kuna kitu, akiambiwa hakuna kitu, basi anasema leo mimi nimefunga au nanuia kufunga. Kwa hiyo funga ya sunna inatofautiana na funga ya fardhi. Funga ya fardhi ambayo ndio hii ya Ramadhani, lazima uilazenia usiku, yani lazima unuie usiku kwamba mimi nitafunga kesho, ninafunga kesho, ninanuia kufunga kesho, sawa. Lakini funga ya sunna unaweza ukainuka asubuhi, saa 1 asubuhi mambo ukayaona ameenda, mambo sio mazuri. Saa 2 mambo sio mazuri, saa 3 mambo sio mazuri, saa 4 inakwenda mpaka saa 5 uelewi. Unaweza ukasema pale nanuia kufunga sunna, lakini uwe bado ujala chochote, ujanywa maji, ujala nini, yani hujavifanya vile ambavyo wenye kuharibu nini funga. Tunaendelea, tunatoka hapo. Nguzo ya pili al-imsakun, kujizuia. Kujizuia kwa maana na vile ambavyo vyenye kuharibu nini, kuharibu funga. Tutakuja kuvieleza vitu ambavyo vyenye kuharibu funga katika darsa zetu zinazofuata. Lakini jambo lingine, inatakiwa apatikane mfungaji, na mfungaji wenyewe ndo wewe ambaye ni Muislamu baligh aqil, umeelewa vizuri, qadirin, mwenye kuweza kufunga. Yakipatikana hayo basi hizo ndizo nguzo za nini, nguzo za funga. Ndugu zangu, katika darsa letu kwa leo tutakomea hapo, lakini uzinduzi, ndugu zangu, masiku ya mwezi wa Ramadhani ni masiku machache sana. Masiku machache sana. Wako baadhi ya wanazuoni wameagawa masiku haya katika makundi matatu: maghfira, awaluhu rahma, wa awsatuhu maghfira, wa akhiruhu itqun minan nari. Fungu la kwanza hili, kumi la kwanza ni rahma, kumi la pili ni maghfira, kumi la tatu ni itqun minan nari. Masiku yanakwenda, masiku hayasimami. Hivyo jitahidi ndugu yangu Muislamu kuyapupia masiku haya katika kufanya ibada, ili upate kulinogesha, kulinonesha lile fuko lako ambalo zadi yako utakayokwenda nayo kwa Allah. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie kuwa mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Mwenyezi Mungu tunaomba tusamee waja wako. Allahumma innaka afuun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa majina yako matukufu na kwa baraka ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani yaliyokuwa ya kheri, Mungu tupe na mabaya tuondoshee. Mwenyezi Mungu tunakuomba itie baraka nchi yetu. Mwenyezi Mungu tunakuomba wape taufik na sadadi viongozi wa nchi yetu katika kusimamia yale mazuri ambayo itakuwa ni sababu kwa wananchi wa Tanzania kuishi maisha yale mazuri ambayo kila mmoja katika sisi anayatamani. Lakini mwisho, ya Rabbi, tunakuomba na siku ya mwisho Mwenyezi Mungu tupe yaliyokuwa mema duniani. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Mwenyezi Mungu tupe duniani yaliyokuwa mema na kesho akhira tupe yaliyokuwa mema. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum Wa rahmatullahi wa barakatuh, wa jazakumullahu khairan.